Imetibua vipi yani?
Funga dakika za jioni.
Ndio hivyo mpira sasa utafanyaje?
Unafikiri wapinzani wenu mliwazidi wapi?
Hatujawazidi, yani makosa yapo tu kwenye mechi. Ndio.
Elvis, kuwafunga Simba ni kawaida yako. Wakati uko Singida nakumbuka ulishawahi kuwafunga Simba, leo umewafunga tena. Nini hasa siri ya mafanikio wewe na Simba?
Mafanikio yani ya kuwafunga.
Ya kuwafunga.
Si ndio kazi yetu sisi? So lazima tu kama umepata nafasi ufunge. Ndio.
Unakizungumzaje kikosi cha Simba in general kwa mchezaji?
Kipo vizuri, kipo vizuri kabisa.
Unatabiriaje msimu unaofuata
Wa Simba wa nani?
wa Simba?
Wa Simba. Wako vizuri, watafanya vizuri. Timu nzuri, vijana wanakimbia, wako sawa. Ndio.
Elvis, umecheza Tanzania, umerudi tena Nairobi. Umeona utofauti upi kipindi kile unacheza Nairobi na ukaja Tanzania umerudi tena? Utofauti ni kipi, kipi kimeongezeka, kipi kimepungua Nairobi?
Nairobi. Msimu hujaanza, nimerudi kama msimu hujaanza.
Matofauti ya ligi ya Nairobi na Tanzania.
Ndio sijaicheza sasa. Ndio nataka kwenda kuicheza huu msimu na
Lakini unaondoka ukiwa na rekodi nzuri boss.
ndio, lakini ndio nakwambia ndio naenda kucheza nione.
Uone utofauti wa kule basi mazingira, lakini kule si ndo kwenu.
Mazingira. Mazingira kidogo yapo sawa.
Lakini kule ni kwenu, unaijua ligi vizuri.
Ndio, yapo sawa, lakini timu pia zinabadilika na watu wanakuja wapya pia.
Rupia, hujapata ofa yote kutoka Bongo mpaka ukaamua kurudi Kenya?
Hiyo siri yangu sasa.
Unaweza kuelezea kwa kifupi ya situation ya wewe kuondoka kwa Singida Black Stars ilikuwaje?
Siwezi.
Kwa nini?
Hamna, hiyo mambo yetu tu ya ndani basi.
Mashabiki wanatamani kujua zaidi.
Hamna. Yaani siwezi nikaongea. Ndio nimesema siwezi nikaongea hiyo swala. Yaani
Lakini wengi walishangaa tu umeondoka ghafla.
ndio hivyo hivyo.
Hivyo kivipi?
Ndio hivyo hivyo watu wanaondoka, utafanyaje?
Lakini unaondoka kabisa mwezi wa pili wa tatu ule. Hata dirisha lilikuwa halijafungwa.
Hamna shida, bora nimeshaondoka. Ndio hivyo hivyo. Ila safi bila kusumbuana na mtu.
Kipi ambacho umekijifunza?
Sidai mtu yoyote.
Kipi ambacho umejifunza kwa misimu ambayo umekaa Singida?
Singida? Vitu vingi tu. Vitu vingi, maisha nini? Hapa kama nyumbani tu. Yeah.
Siku moja utarudi tena?
Nitarudi, hamna shida. Mwenyezi Mungu akijalia.